Praise the name of the Lord Jesus. Hi, DOREEN MAKANDI, nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Leo naomba tuangalie nanyi jinsi ya kumpokea Roho Mtakatifu. Jinsi ya kumpokea Roho Mtakatifu tutaangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 2:38 inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ukipata nafasi ya kutubu dhambi zako, ya kubatizwa, utakuwa na nafasi ya kumpokea Roho Mtakatifu. Tuangalie kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso 5:18 inasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Waefeso 5:18. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Tuangalie kitabu cha Warumi 8:13. Warumi 8:13 inasema, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama tukiyaficha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Warumi 8:13 inasema, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiyaficha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Ukiyafuata mambo ya mwili utakufa. Ukiyaficha matendo ya mwili kwa Roho utaishi. Tuangalie John, kitabu cha Yohana 3:5 inasema, Yesu akajibu, amini amini nawaambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Yesu akajibu, amini amini nawaambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Tuangalie ukimpokea Roho Mtakatifu atakusaidia nini katika maisha yako. Ukimpokea Roho Mtakatifu atakusaidia nini katika maisha yako? Tuangalie kitabu cha Yohana 16:13. Kitabu cha Yohana 16:13 inasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayo yasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Tuangalie kitabu cha Warumi, 8:26 inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho Mtakatifu hutuombea. Tuangalie Matendo ya Mitume 1 inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ukimpokea Roho Mtakatifu utakuwa shahidi wa Yesu Kristo hata mwisho wa nchi. Utajuaje umempokea Roho Mtakatifu? Au utajuaje Roho Mtakatifu anakaa ndani yako? Tuangalie kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi 8:9 inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwafuata Roho. Lakini awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Tuangalie Matendo ya Mitume 4:31.
Nasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikizwa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Ukiona unasikia kunena neno la Mungu kwa ujasiri ama unanena neno la Mungu kwa ujasiri, inamaanisha kuna Roho Mtakatifu ndani yako na utabarikiwa in Jesus name, amen.